Ni diwani wa kata ya Sirari, tunaishi na watu wengi sana, na pale ni boda ambapo kunaingilika, kuna immigration wapo, polisi wapo. Mimi siko mbali sana, lakini mimi rai yangu hata mkuu wa mkoa alipokuwepo pale alizungumza swala la msingi kabisa kwamba kutembeleana ndani ya kilomita 10 kwa usalama tu, kama watu ni wema, ni jambo jema. Lakini leo tunapozungumzia watu wanapoingia nchi jirani, nchi ya kwetu ya Tanzania, kumekuwa na msuguano mkubwa kabisa upande wa wenzetu hao wa immigration. Msuguano mkubwa, anapokuta na mtu jambo linakuwa ni kubwa, basi kama ni kumhoji wanamuhoji, lakini hawamuhoji kwa nia njema, yani wanapomwachia mwachie kwa nia njema. Sasa sisi tulikuwa tunapenda tu kama mwenzangu alivyokwisha ongea, na kwetu huku unajua Tanzania huku kuna bei nafuu ya vifaa, kuna bei nafuu ya kupumzika, ya vinywaji. Kwa hiyo ndugu zetu wengi sana kutoka Kenya wanakuja kukaa kwetu Tanzania, wanakunywa, wakishamaliza masaa yao yale wanarudi. Lakini sasa mimi ningependa kwamba hili kwa Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mwenyekiti aende alione, tutafuta namna gani ya ujirani mwema katika zile sehemu zote tunazoishi katika mipakani. Na sisi kwetu sasa hivi tunapozungumza, hata kwetu sasa hivi kwa ndugu zetu wanapoenda Kenya sasa hivi tena wamekuwa na usumbufu wa namna hiyo, kwa sababu kwetu huku tumeanza sisi. Basi tutafute tu namna ya kuishi nao kwa usalama, kwa jambo jema, ili liletee tija kwa ajili ya mapato kwa wananchi wetu. Jambo lingine ni hili jambo la baa au gesti au vilabu vilivyoko Tanzania. Kwa kweli Sirari kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Tarime ni sehemu pekee yenye vilabu vingi, yenye hoteli nyingi pamoja na watu kulala. Lakini sasa hivi Mheshimiwa DC, kwa asilimia kubwa jeshi la polisi sasa limetumia nguvu kubwa mno. Unaweza kukuta watu labda wako saa 2 wanaburudika saa 2, saa 3, saa 4, wanaenda kule wanapigwa marungu, wananyanyasika. Sasa mpaka mheshimiwa tunapigiwa simu, jamaa, mheshimiwa, kuna shida gani hii? Basi kama kuna mhalifu yuko ndani ya ile baa, sio namchukua yule mhalifu ni mmoja tu bwana, hebu pisha wewe tuone, ili waache watu wengine wafanye starehe zao. Basi kuna wengine wana night club, lakini sasa hivi kumekuwa na shida kubwa kabisa, Mheshimiwa DC. Pamoja na ulinzi na usalama upo wa kutosha, lakini ile nguvu wanayoitumia sio nguvu sahihi ambayo inaweza kwamba na hii nguvu inaweza kutumika kipindi hichi hichi. Sasa malalamishi yote yanarudi mpaka wengine wanamkumbuka Magufuli. Magufuli bwana, haya yalikuwa yapo, fanya kazi kwa usalama, kama ulinzi upo, ulinzi upo. Sasa haya mpaka tunaenda kukumbuka. Kwa hiyo hii kitu inatuletea nani mbaya. Sasa tunaposema kwamba tunakuja kuwatetea hapa, tunawatetea, lakini sasa tutafute namna gani ya jeshi la polisi OCD na watu wake. Basi kama ndani kuna mhalifu atolewe kwa mhalifu kama mhalifu, lakini kuingilia watu wanapigwa marungu sio sahihi. Lakini ushahidi tunao na vitu vipo. Basi tunakuomba polisi, unapokaa na kamati ya ulinzi na usalama, hebu toa maelekezo yaliyokuwa mema kwa ajili ya wananchi wetu na kwa ajili ya biashara zinazofanyika ndani ya mipaka yetu ya Sirari na maeneo mengine katika sehemu zote. Asante sana mheshimiwa.